Sisi kwa umoja wetu, baada ya kuchambua kama nilivyosema na kujadili, tunawasilisha mbele ya umma wa Watanzania na hasa wana wa Kinondoni bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 135 891 milioni laki 778 elfu kwamba ndiyo bajeti ambayo itatekelezwa kwa mwaka 2023 2024. Na katika bajeti hii ambayo imezingatia maelekezo ya serikali pamoja na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, serikali katika mipango yake imesema itailetea halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jumla ya shilingi bilioni 74 285 milioni laki 846 elfu, ikiwa ni sawa na asilimia 55 ya mapato yote. Lakini mapato ya ndani tumejitahidi, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tumekuwa tukikua. Bajeti tunayoendelea kuitekeleza sasa ambayo mwisho wake utakuwa ni tarehe 30 Juni ni ya bilioni 57. Lakini bajeti tunayoipendekeza na ambayo muda si mrefu waheshimiwa wataiunga mkono ni ya bilioni 61 milioni 605 932 elfu ambayo ni sawa na asilimia 45. Sasa sisi Kinondoni tunazungumza na tunaendelea kujivuna katika hilo kwamba uwezo wetu wa kujitegemea, mipango ya serikali ya kuanzisha miradi ya kimkakati ambayo na sisi Kinondoni tunayo na serikali imetuwezesha kufanikisha miradi hiyo. Lengo la serikali ni kwamba halmashauri zijitegemee zenyewe kwa asilimia 100. Kwa maana hii ruzuku ya bilioni 74 wanayotuletea itakwenda inapungua mwaka hadi mwaka, kwa sababu sasa uwezo wetu wa kujitegemea kwa mapato ya ndani umefikia asilimia 45. Hayo ni mafanikio makubwa ukilinganisha na kipindi kilichopita. Kwa hiyo nilikuwa naomba sasa kutoa hoja ya kuwaomba waheshimiwa madiwani katika yote ambayo tumeyazingatia, ikiwemo umaliziaji wa uwanja wetu wa mpira ambao tumeutengea fedha, umaliziaji wa stendi ya Mwenge ambayo inakwenda kuzalisha mapato makubwa, na sasa tunajiandaa kujenga barabara ambazo zitakuwa zinaingiza magari na kutoka, barabara za lami katika kuzunguka eneo la uwanja wa mpira pamoja na stendi, pamoja na miundombinu mingine ambayo tunakwenda kuifanya ikiwemo utengaji wa bilioni 4.8 ambazo tunazipeleka TARURA ili kuendelea kujenga barabara zetu za ndani, lakini bilioni 4 pia nukta 8 tunazipeleka kwenye mfuko wa vijana na kina mama na watu wenye ulemavu ili watu waweze kukopa na kuinuka zaidi kiuchumi. Ninawaomba sasa kwa umoja wenu mridhie mapendekezo ya kupitisha bajeti yenye jumla ya shilingi bilioni 135 891 milioni laki 778 ili iweze kuwa bajeti ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa mwaka wa fedha wa 2023 2024. Naomba kuwasilisha. Hoja ya kuunga mkono, Mheshimiwa Manyama.
Ya mapato na matumizi ya kawaida na mpango wa maendeleo kwa halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kwa jumla ya fedha ya bilioni 135 milioni 891 laki 778 elfu pamoja na mpango wa muda wakati wa maendeleo 2023 2024, 2025 2026. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kwa heshima na taadhima kutoa hoja kwa baraza lako la halmashauri ya manispaa ya Kinondoni.
Hoja imeungwa mkono.
Hii ya manispaa ya Kinondoni mwaka 2023 mwaka 2024. Tumepitia katika michakato mbalimbali kwenye vikao mbalimbali, tumepata mijadala mizuri sana ambayo imetusaidia kuhakikisha kwamba tuboreshe bajeti yetu hii. Tunafahamu kuwa sisi ndo watekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuwahakikishie Mstahiki Meya kwamba tutaendelea kuweka mipango bora ya kuhakikisha tunakusanya mapato ili yale vipaumbele na matakwa ya waheshimiwa madiwani ambao wanayapata kutoka kwa wananchi wa manispaa ya Kinondoni kwenye bajeti zijazo tuweze kuyakamilisha na hatimaye Kinondoni iwe bora na yenye mafanikio. Mheshimiwa Mstahiki Meya, baada ya maneno hayo sasa Ninakuomba nikukaribishe kwa ajili ya kufunga mkutano huu wa baraza la madiwani.